Nitoe rai kwa wakulima na wanachama wote walioko kwenye AMCOS waone umuhimu wa kuanzisha na kujiunga na Saccos ili pindi wanapohitaji fedha kwa ajili ya matayarisho ya msimu wa kilimo waweze kupata kwa urahisi kupitia Saccos zao. Aidha, Saccos hizo zitatumika pia kama sehemu ya kujiwekea akiba pindi wanapovuna na kuuza mazao yao. Lakini vile vile Saccos, na nyinyi nitoe rai kwenu kwenda kutoa elimu kwa wakulima kule chini ili na wenyewe waweze kuelewa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya, ambayo mkishaiunganisha kwa pamoja italeta tija zaidi. Na mimi ninaamini kwamba hili litawasaidia wakulima kujiondoa kwenye changamoto kubwa ya mikopo umiza ambao wamekuwa wakiichukua. Ndugu mwenyekiti na wana Saccos, niendelee kuwapongeza kwa kuandaa maonyesho haya yanayoendelea viwanjani hapa. Ninaamini lengo la kuutangaza ushirika wa akiba na mikopo kwa umma litafikiwa kwa kiwango kikubwa. Ndugu mwenyekiti pamoja na wana Saccos, kauli mbiu ya mwaka huu, ulimwengu mmoja kupitia ushirika wa kifedha, inabeba ujumbe muhimu sana wa kuonyesha kuwa falsafa ya ushirika wa akiba na mikopo inaunganisha jamii zote bila kujali mahali wanapotokea au hali zao, na kuwa sehemu ya kupata huduma nzuri za kifedha zinajibu mahitaji yao ya kijamii na kiuchumi. Nitoe wito kwa wanachama wote, viongozi na watendaji wa Saccos kuishi kauli mbiu hii kwa vitendo na kufungua milango ya kujumuisha na kudumisha ushirikiano kwa wanachama na wadau wenu wote muhimu. Ndugu mwenyekiti pamoja na wana Saccos, mimi binafsi ni shuhuda wa kazi nzuri zinazofanywa na ushirika wa akiba na mikopo. Natambua namna ambavyo huduma nyingi za kifedha zinatolewa na ushirika huu zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa kwenye shughuli za kiuchumi na kijamii. Niwapongeze kwa kufanya jukwaa la wanawake siku ya jana tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Naamini kuwa fursa za namna hii kwa wanawake wataendelea kujitokeza kujiunga na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Pia kwa upekee nipongeze Saccos za wanawake. Ujumbe wangu ni kwenu ni kuendelea kusimamia vyema Saccos zenu za kujiwekea mipango ya ukuaji na kutanuka zaidi. Hongereni sana kwa hilo. Ndugu mwenyekiti, nimezipokea changamoto zenu kama ambavyo umeziwasilisha katika risala yako muda mfupi uliopita. Nia yetu ya dhati kabisa kama wasimamizi wa sekta hii ya ushirika nchini ni kuhakikisha mazingira ya kiuendeshaji kwa Saccos yanaendelea kuboreshwa na kuwa salama wakati wote. Tunathamini sana mchango wa Saccos kwenye utoaji wa huduma jumuishi za kifedha. Swala la 2% nakiri kuwa limekuwepo kwa muda mrefu sana, na Wizara ya Fedha ilishalipokea jambo hili na limeanza kufanyiwa kazi kwa kushirikiana na muungano wenu. Kulifikisha swala hili kwenye mamlaka husika ni ishara kuwa sasa linakwenda kufanyiwa kazi na kukamilika. Niwaombe mtupatie muda kidogo serikali kukamilisha tathmini na mawasiliano yetu ya ndani ili swala hilo liweze kushughulikiwa vyema kwa kushirikiana na muungano wenu wa SCCULT, TCDC na wadau wengine wanaohusika. Changamoto nyingine ya kucheleweshewa fedha za michango ya wanachama ambazo zimekatwa kutoka kwenye mishahara yenu. Kwanza kabisa natambua kabisa kwamba fedha hizi si mali ya mwajiri bali ni mali ya mwanachama wa Saccos, na malimbikizo haya yamekuwa yakikosesha ukwasi mkubwa wa Saccos na nguvu ya kuhudumia wanachama wake. Kwa jambo hili sisi kama serikali tutaendelea kulikemea na kuhakikisha kwamba waajiri wote wanafikisha hii michango yenu kwa wakati.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukutaarifu kuwa shughuli za maadhimisho haya zitakuwa kwa siku 5. Jana tarehe 20 tulianza na kongamano la wanawake wa ushirika wa akiba na mikopo. Kongamano lilikuwa zuri na limekuwa jukwaa la kutengeneza fursa kwa akina mama waliopo kwenye ushirika wa akiba na mikopo.
Tunaamini kwa kuendelea kutambua umuhimu wa wanawake, basi uhakika wa maisha wa ushirika kwa ujumla utakuwa mahali salama, na tunapenda kuona kina mama wakifanya makubwa kama viongozi, wanachama na watendaji katika sekta hii ya ushirika. Kuanzia leo tarehe 20 mpaka 24 tutakuwa na maonyesho hapa kwenye viwanja vya Mirongo kuonyesha umma kazi tunazofanya, kuelimisha mambo mbalimbali ya ushirika wa kifedha na kujiunga na jamii kwenye mambo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, SACCOS nchini Tanzania tunaendelea kufanya maboresho kwenye maeneo mbalimbali ili kuhakikisha tunaendelea kuwahudumia vyema wanachama wetu. Hii tutaifanikisha kwa kuendelea kufuata sheria, kuwekeza kwenye mifumo salama ya TEHAMA, kuendelea kujifunza ndani na nje ya nchi na kuendelea kusisitiza nidhamu, uadilifu, weledi, uaminifu na ubunifu wa bidhaa zinazoendana na mahitaji ya wanachama. Kutokana na taarifa ya utendaji wa SACCOS kwa mwaka 2023, tumeendelea kuimarika sana kwenye maeneo kama yafuatayo: kuongezeka kwa mitaji, kuongezeka kwa mali, kuongezeka kwa akiba na amana za wanachama, kuongezeka kwa ukuaji na utoaji wa mikopo, kuongezeka kwa wanachama. Hivi ni viashiria muhimu ambavyo vinatupa nguvu ya kuendelea kuboresha zaidi maeneo ya utendaji wa SACCOS zetu.